Mayahudi na Wakristo wamemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa katajwa kwenye vitabu vyao, wanamtambua kabla hajaja. Na katika sura tulizopita huku nyuma tumekuta aya Allah anasema wanamjua Muhammad kuliko wanavyowajua watoto wao waliowazaa. Lakini basi tu ndo tabia ya kibinadamu na udhaifu, wamemkataa. Sasa aya tunayoenda nayo leo inathibitisha kwamba na Muhammad ni miongoni mwa mitume waliotumwa kuja kuwaongoza watu hapa duniani kama walivyotumwa waliotangulia kabla yake. Ni kioja kwa watu wenye akili timamu na wamepewa vitabu wakajitia hamnazo, hawafahamu ujumbe wa vitabu walivyopewa wao, na ndiyo sababu wanakataa ujumbe wa kitabu kilichokuja baada yao. Aya tunayosoma leo, inna auhaina ilaika, sisi tumekuletea wahai wewe Muhammad, kama auhaina ila Nuhin wanabiyina min ba'di, kama tulivyopeleka wahai wetu kwa Nuh na manabii waliokuja baada yake. Wa auhaina ila Ibrahima, tulipeleka wahai kwa Ibrahim, wa Ismaila, na tulipeleka wahai kwa Ismail mtoto wa Ibrahim, wa Ishaqa, tukapeleka wahai kwa Ishaqa ambaye Ishaqa pia ni mtoto wa pili wa Ibrahim, wa Yaquba, pia tulipeleka wahai wetu kwa Yaqubu ambaye ni mjukuu wa Ibrahim kupitia huyu mtoto wake wa pili Ishaqa, Yaqubu ibn Ishaqa ibn Ibrahim. Wal asbati, pia tulipeleka wahai kwa manabii waliozalikana na uzawa wa Yaqubu, ndo hao Banu Israili, wamepelekewa mitume wengi tu. Wa Isa, pia tulipeleka wahai wetu kwa Isa ambaye anatokana na hao hao wana wa Israeli. Wa Ayuba wa Yunusa, tulipeleka wahai kwa Ayub, kwa Yunus. Wa Haruna wa Suleiman, tulipeleka wahai wetu kwa Haruna na Suleiman. Wa ataina Dauda Zabura, na Daudi ambaye ndo baba wa Suleiman pia tulimpa wahai, tulimletea kitabu cha Zaburi. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu, kuna mitume wengi tu tumeshakusimulia habari zao kabla. Wa rusulan, na kuna mitume wengine wengi tu, lam naqsushum alayka, hata hatujakusimulia habari zao tangu ilipoanza hii dunia mpaka ilipofikia. Allah hajawatelekeza wanadamu, ila huwaletea maelekezo, ujumbe wake anataka waishije. Kwa hiyo huyu mtume wetu, kuna mitume wengine waliokuja dunia hii kaambiwa, katajiwa, na wengine wala hakuambiwa. Wakallama Allahu Musa taklima, na kama Musa ambaye anatoka kwa hawa wana wa Israeli, Musa ameongea naye Allah maneno. Kallama Allahu Musa, Allah alimsemesha Musa taklima, yani kwa kubadilishana maneno. Allah anasema na Musa anasema, anauliza Musa suala, anapata jawabu, anapewa maagizo, anakiri. Sasa kioja kipi kwa wana wa Israeli au watu wa kitabu kinachokuwa wao kinakuwa ni kikwazo, wasifahamu ukweli? Rusulan, hawa ni mitume, ni wanadamu, lakini wadhifa waliopewa ni mitume. Kawatuma Allah wafikishe ujumbe wake kwa watu. Mubashirina wa mundhirin, jukumu lao kuu mitume ni kuwabashiria watu, mtakapokubali ujumbe niliokuja nao mtafanikiwa, lakini mtakapoupinga ujumbe niliokuja nao mtaharibikiwa. Kwa hiyo mubashirina wanatoa bishara, Habari njema kwa watakaokubali. Papo hapo wanakuwa ni mundhirina, wanatoa onyo, warning kwa wale watakaokataa. Jamani, nimekuja kwenu na ujumbe nimetumwa. Salama na kheri yenu ni kuukubali ujumbe, mtapata mafanikio ya kudumu kwenye maisha yajayo. Lakini mtakapoukataa ujumbe, mtapata maisha ya dhiki ya kudumu kwenye maisha yajayo. Ndo kazi ya mitume, mubashirina wa mundhirin, wanawabashiria watakaokubali huwa ni kheri kukubali kwao, na wanawaonya watakaokataa kwamba kukataa kwao ni shari. Allah ameweka utaratibu huu wa kutuma mitume wake kwa watu waliopo duniani, na kishawaambia kuna siku ya malipo huko mbele, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun. Kule kuja kwa mtume hapa duniani akafikisha ujumbe aliopewa, watu hawatokubaliwa hoja yao yoyote. Wakiulizwa, alam yatikum nadhirun, hakukujieni mjumbe? Qalu bala, watasema alikuja mjumbe, lakini tumekosea. Fakadhabna, tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema Allah hajateremsha chochote, haiwezekani wewe kuwa umetumwa na Allah, sisi tulimkatalia. Kwa hiyo Allah anasema katuma mitume kwa watu hapa duniani, hataki kuja kupata lawama huko baadaye, watu wasije wakajenga hoja, kwa nini unatuadhibu wakati sisi hatuna taarifa na haya yaliyopo hapa ulioyaandaa huku? Italeta sura kama ni maonevu. Kwa hiyo kafanya juhudi hii Allah anasema li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Baada ya Allah kuleta wajumbe wake hapa duniani, hataki watu waje wapate hoja ya kujitetea siku ya Kiyama baada ya kuwa ujumbe walishafikishiwa. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, na huwa anafanya kwa hikma kila analolifanya. Aya hii ni mfano wa aya nyingi tu zilizoko kwenye Qur'ani. Kwa mfano kwenye sura ya 33 aya ya 7. Sura ya 33 ni Suratul Ahzab. Aya yake ya 7 inasema, wa idh akhadha Allahu minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina. Wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Kumbuka Muhammad, fahamu hivi, kila tuliyempa jukumu hili la utume tulichukua kwake miadi, ahadi yenye uzito wa kiapo. Tulichukua kwa kila mtume ahadi yenye uzito wa kiapo. Nadhani ndo walipochukua hawa viongozi, wasikia anaapishwa rais leo, wenyewe wanasema wanamlisha kiapo, ndio ile naapa kwamba nitatumikia na hivi wao wanavyofanya. Lakini mithaq kwa Allah yani ni ahadi nzito. Kwa hiyo jukumu alilopewa yeye kaambiwa ndilo jukumu walilopewa watu kama yeye waliopewa kazi ya kufikisha ujumbe wa Allah kwa binadamu wenzao. Kwa hiyo katajiwa huko nyuma kwamba wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyina au wa idh akhadha Allahu minan nabiyina mithaqahum. Fahamu Allah alichukua kutoka kwa manabii wote ahadi yao yenye uzito wa kiapo. Wa minka, ahadi hii pia tumechukua na kwako wewe, yani jukumu walopewa manabii na wewe ni miongoni mwao, umechukua ahadi hiyo. Wa min Nuhin, tulichukua ahadi hiyo kwa Nuhu.
Yani kapita miaka mingi huko nyuma, wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Na pia alichukua ahadi hiyo kwa Ibrahim na Musa na Isa. Kwa hiyo katajiwa orodha ya mitume wengi kama hao wengine ambao hawajui na wengine anawajua. Akaambiwa na weye wa minka, na weye pia. Na kwenye aya nambari 17 ya sura ya 42, Suratu Shura. Kwenye Suratu Shura Allah amesema, kamwambia mtume wake huyu Muhammad, sharaa lakum minad-dini ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yattabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Sharaa lakum, amekuleteeni nyinyi wewe Muhammad na umati wako, minadini, utaratibu wa maisha yenu, vipi anataka muishi. Maana dini ni the way of life. Muumba anataka muishije, mila yenu, utamaduni wenu, taratibu zenu zote analeta yeye. Hamjapewa fursa ya kutumia akili zenu za kuzaliwa kwenye masala ya mwongozo. Kwa hiyo dini mliyopewa nyinyi Muhammad na watu wako ndiyo ile ile ambayo Allah aliwaletea mitume waliopita kabla yako. Ma wasa bihi Nuha, ni dini ambayo hata huyo Nuhu babu yenu wa zamani tulimuhusia awaendeshe watu hivyo. Walladhi auhaina ilaika, dini hiyo hiyo ya Nuhu ndiyo tulokuagiza wewe, tumekuletea maagizo kwa njia ya wahai uisimamie. Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na ndiyo dini hiyo hiyo tuliyomuhusia aisimamie Ibrahimu, Musa na Isa. Kwa hiyo mitume wote aliyowatuma Allah wamekuja na same message, ujumbe mmoja. Kwa hiyo wote walikuwa ni Waislamu, na Uislamu ni kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake, kufata utaratibu aliyotakiwa afate. Sasa cha ajabu tena hawa wamesema sisi kitabu chetu kimekuja mwanzo, sisi mtume wetu bora kuliko wenu. Yani watu wanafanya ushabiki sasa badala ya imani. Kwa hiyo aya hii imezungumza matukio ya karibuni tu kabla ya Mtume Muhammad, wakati wa Nabii Isa, ambaye kwa mujibu wa sequence ya mitume baada ya Isa ndo kaja Muhammad. Hapa Allah anawaambia inna auhaina ilaika, tumekufunulia we Muhammad wahi, tunakupa maagizo yetu, na kwa sababu ya wadhifa wako we ni mjumbe au mtume, ufikishe ujumbe huu kwa watu. Kama auhaina ila Nuhi, kama tulivyopeleka wahai wetu kwa Nuhu zama hizo za nyuma, wanabiyina min ba'di, na tukapeleka wahai wetu kwa manabii wote waliokuja baada ya Nuhu. Wa auhaina ila Ibrahima, na tulipeleka wahai kwa Ibrahim, wa Ismail, na tulipeleka kwa Ismail, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqubu, wal asbati, na wale waliozalikana kwenye nasabu ya Yaqubu, zile koo family za Banu Israili, wa Isa wa Ayuba wa Yunusa wa Haruna wa Suleiman. Tulipeleka pia kwa Isa, kwa Ayub, kwa Yunus, kwa Harun na Suleiman. Wengi hawa ni wanatokana na nasabu ya Yaqub ambaye ndo Israeli. Wa ataina Dauda Zabura, na Daudi tulimpa kitabu cha Zaburi. Tafsiri yake na munasaba wa aya tulizomaliza na hizi, lamma haka taala jaraima alyahudi, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutusimulia makosa ya Mayahudi, Allati, makosa ambayo min dhamniha kufrihim bi Isa, katika jumla ya makosa walioyafanya Mayahudi ni kumkataa Mtume Isa wa Muhammadin, na wamemkataa Muhammad mtume aliyekuja baada ya Isa. Hawa wote hawawakubali. Wazamihim, na madai yao Mayahudi, annahum salabu almasiha, huyo Isa anayedai mtume au watu waliompa utume wao wamemsulubu. Madai yao, wamedai Mayahudi wamemsulubu, wamemuua, na wanajisifia kufanya kazi hiyo. Dhakara taala huna, hapa kwenye aya hizi Allah anasema, anataja anna al-imana bi jami'i rusuli, muumini yoyote anayependa kupata ladha ya imani, kuwaamini mitume wote aliyowatuma Allah, shartun li sihhati al-iman, ni sharti. Amini nafata nilichotumwa nikuletee, utaenda peponi. Lakini utakapokataa ujumbe niliokuja nao, utakwenda kwenye adhabu ya milele. Thumma daa nasara, alafu kwenye aya tunazosoma Allah akawalingania Wakristo ila adami alghuluwi fi sha'ni almasih, wasipitilize mipaka katika kumsifu Yesu Kristo. Yani wamemsifu na wakampandisha cheo asichostahiki kuwa nacho, mpaka tena amekuwa Mungu au mwana wa Mungu. Kwa hiyo Wakristo wameonywa na aya zilizoko hapo mbele wasichupe mipaka. Kweli wanapenda, lakini tena mapenzi sio hivyo, mkapitiliza mipaka kumsifu mnayempenda, mkampa hadhi na sifa asizokuwa nazo na asizostahiki kuwa nazo. Wameonywa wasifanye kosa hilo, lakini wapi, wanasikia wapi? Biitikadihim fihi annahu ibnullahi, wanaitikadi wa Kristo kuhusu Isa kwamba yeye ni mtoto wa Allah, au thalithu thalathatin, au wanasema wengineo Yesu ni mmoja katika nafsi tatu za Mungu. Haya yote Allah hayataki, lakini wao ndo kwanza wameng'ang'ania tu. Yesu ndo Mungu mkuu na mkombozi wetu, mwokozi wetu. Yesu ni moja katika nafsi tatu za Mungu, yani Mungu ana nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwenye aya hizi tunazosoma hapa za Qur'ani, Allah amekataa hilo, akawaambia komeni kusema hivyo, ndo kheri yenu. Falaisa huwa ibnullahi kama yazumu nasara, Isa si mtoto wa Allah kama wanavyodai wa Kristo. Walaisa ibnu zina, wala si mtoto wa zinaa kama yazumu alyahud, kama wanavyodai Mayahudi. Wote hawakumtendea haki. Wakristo hawakumtendea haki Isa na Wayahudi hawakumtendea haki Isa. Fakila alfariqain, kila moja katika haya makundi mawili, waqi'un baina alifrat wa tafrit, limeingia kwenye kosa la kuchupa mipaka au kudharau, kuja chini. Ifrat ni kupindukia mpaka kwenye jambo lolote, na tafrit ni kuliandamine jambo ukawa umelichukulia udogo udogo tu. Yote hayafai kwenye dini. Thumma khutimat suratul karima, alafu ikamaliziwa, tunaenda kumalizia hii sura tukufu kwa mwisho wake, bimabtadaat bihi min riayati huquqi alwaratha. Aya za mwisho zinamalizia kile tulichoanzia kwenye aya za 7, 8, 9, 10, 11 kuhusu haki za urithi. Aya ya 11 na ya 12 zimezungumzia urithi, na aya zinazomalizia katika sura hii zinafungia kule kwenye masala ya urithi. Min al-aqribai, katika watu walio karibu na aliye anayerithiwa marehemu. Nimemalizia hivyo sura.
Kwa hiyo tunaondokea hapo kwenye aya 163. Allah anasema inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di, sisi tumeleta wahai wetu kwako Muhammad, wewe ni mtume, hata wakikukataa tumekutuma kwa watu kama tulivyopeleka wahai kwa Nuhu, tulimtuma na yeye kwa watu, wanabiyina min ba'di, na manabii wengine waliokuja baada ya Nuhu. Allah hajawatelekeza wanadamu, akawaacha watumie akili zao za kuzaliwa na elimu zao za vyuo vikuu. Suala la mwongozo Allah kasema kalitawalia yeye, inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Jukumu la kuleta hidaya kukuongozeni nyinyi ni letu, hamjatakiwa mjiongoze wenyewe kwa rai zenu. Lazima ufate mwongozo, mpango wa Allah Muumba. Wa inna lana lalakhirata walula, sisi ndiyo wenye mamlaka ya kukupangieni mambo yenu ya akhera kwenye maisha ya kudumu, maana hayo ndo maisha ya uhakika, na pia ndo tuliochukua mamlaka ya kukupangieni maisha yenu ya mpito kwa ajili ya mtihani hapa. Kufaulu kwenu ni kutumia vizuri nafasi hii ya muda, ndiyo inayokwenda kukuwekeni mahala mkijitayarisha vizuri. Huko unakwenda kukuta matokeo kwa mujibu wa ulivyofanya mtihani wako hapa. Kwa hiyo hajaachiwa binadamu hata akiwa ana akili kiasi gani, atumie akili yake kwenye masala ya hidaya. Allah mwenyewe katawalia. Ai, maana yake nahnu auhaina ilaika ya Muhammadun, sisi yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala tumekuletea wahi ewe Muhammad, maagizo yetu kwa njia ya wahi tumekuletea na una jukumu la kuyafanyia kazi. Kama auhaina ila nuhin wal anbiyaa min ba'dihi, kazi tulokupa wewe ni kama kazi tuliyompa Nuhu na manabii waliotumwa kutoka kwa Mola wao baada ya Nuhu. Na Allah amesema katika sura nyingine, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna generation yoyote katika historia ya maisha ya mwanadamu, hakuna umma wa watu ulioishi katika ardhi hii isipokuwa ulikuwa unaishi chini ya indhari, chini ya mtume wa Mungu. Hata kama kulikuwa na gepu kubwa, kwa mfano baada ya kuondoka Isa, kabla ya kuja Muhammad, waharibifu wakaharibu kazi ya Isa mpaka wakapatikana watu hawajui dini. Lakini wakati huo tangu kuondoka Isa ilikuwa ni zama zake Isa, waliokuja wote walifatwa, walitakiwa wafate mwongozo ule. Kwa hiyo alikuwepo nadhiri. Mtume wetu sisi kaja kukaa katika maisha ya kazi miaka 23 tu kaondoka, lakini mpaka sasa tupo miaka 1440 na bado ni zama za huyu mtume. Hakuna atakayesema sijasikia habari za mtume, sijasikia mimi habari za akhera. Ndo hizi zinatolewa. Mfahamiana? Wa in min ummatin, hakuna umma wowote wa watu duniani illa khala fiha nadhir, isipokuwa muonyaji kapita katika umma huo. Sasa mtu mwingine anakuja kukuuliza swala, sasa shehe, kuna watu wako mikoani huko, hakuna shehe, hakuna madrasa, wale vipi? Hiyo itakuwa ni jukumu la hao wenye kujua, manake waliopewa maagizo Maka waliambiwa wayafikishe, wakatoka kwao Maka wakenda wakayafikisha, wakasambaza ujumbe, yakaenea. Walijua ni jukumu lao. Kwa hiyo wewe kukaa mjini kwako halafu ukawa hujali upotovu wa watu huko, hujafanya juhudi yoyote, ukabaki unawasimanga tu, kumbe kesi inakurudia wewe. Una amana ya Allah, unatakiwa uifikishe kwa wahitaji, wewe hujafanya hivyo. Kweli watu wanaishi mikoani mbali huko, maporini huko, Hawajui habari ya dini. Ukimuuliza sasa, mimi wazazi wangu wote Waislamu, lakini hajui chochote katika Uislamu. Sasa ile sio kwamba mtume hajafika au jukumu la utume halipo, lipo. Huyo mtume mwenyewe kausia, liuballighi shahidu minkumul ghaiba, aliyepo hapa mbele yangu akayasikia niliyoyasema ayafikishe kwa ambao hawakuwepo hapa. Mnaochukua kwangu maneno muyasogeze mbele, muwafikishie watu. Pia akasema balighu anni, fikisheni maneno yanayotoka kwangu, miongozo yangu, walau aya, hata kama umejua aya moja iforward kwa wengine, sogeza, wafahamishe watu. Anayetaka atanufaika nayo, asiyetaka atayabeza. Lakini kazi yako wewe ufikishe, mwambie mtu. Kwa hiyo tumekupa wahi wewe Muhammad kama ambavyo tulimpa wahi Nuhu na manabii wengine waliokuja baada ya Nuhu. Wa innama qaddima sallallahu alayhi wasallam fi dhikri. Hapa ametangulizwa mtume kutajwa, inna auhaina ilaika. Zile aya nyingine tulizonukuu, Allah kaanza kutaja wambali akina Nuhu na waliokuja baada yake. Ametangulia hapa kutajwa mtume. Wa in taakharat nubuwatuhu, ijapokuwa utume wake yeye ndo wa mwisho, kachelewa kuvaa jukumu hili la utume, lakini hapa akatajwa mwanzo. Kwa nini? Litakadumihi fil fasli, kwa sababu ya kule kutangulia kwake katika mchanganuo. Kimeshuka kitu wakati wake, kwa hiyo anatajwa yeye muhusika, alafu tena ndo kitakwenda in series mpaka kufikia at infinity au to the end. Wa auhaina ila Ibrahima, jukumu hili la wahi pia tulilifanya, tuliushusha wahi kwa Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayuba wa Yunusa wa Harun wa Sulaiman. Ai, maana yake wa auhaina ila sairi nabiyin, pia tulipeleka wahai kwa manabii wengine Ibrahim wa Ismail, Ibrahim, Ismail, ila akhiri al-aya, mpaka mwisho wake. Ibrahim descendants yake waliofuata hapo mbele yake wote wamezalikana na Ibrahim mpaka kufika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni descendants ya Ibrahim. Khassa taala bidhikri haulai tashrifan wa ta'dhiman lahum, hawa ambao Allah kawataja kwenye listi hii tunaonyeshwa kwamba ndo wenye hadhi na kawakirimu zaidi kuliko wengine ambao hakuwataja hapa. Wa badaa baada Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah utaratibu aliotumia hapa baada ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, badaa binuhin, ameanza kwa Nuhu nyuma huko, hakuanza kwa Ibrahim, kaanza kwa Nuhu nyuma, liannahu sheikhul anbiya, kwa sababu Nabii Nuh ndo mzee wa manabii wote. Wote hawa wamezalikana kutokana na Nuh. Hata tukisoma Suratul Isra, Allah amesifia wanadamu walioko sasa, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi. Na kwenye Suratu Ibrahim Allah amesifia wanadamu wote waliopo ulimwenguni, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi. Hiki ni kizazi cha wale watu tuliowabeba pamoja na Nuhu kwenye safina. Baada ya Nabii Adam pakapita miaka mingi mpaka dini ikapotea, akatumwa Nabii Nuhu alayhi salam. Sio baada ya Nabii Adam kwamba hawakuwepo manabii, walikuja manabii wengine kama Idrisa na manabii wengine ambao sio mursalina, mitume anbiya, Walikuwepo. Lakini wakati wa Nabii Nuhu tena ilikuwa imezidi kipimo, ujinga, ushirikina. Allah akamtuma Nuhu. Nuhu kafanya kazi takriban miaka 100 kasoro 50, kazi ya dawa. Hakupata hata watu 100. Jinsi watu walivyokuwa na nyoyo ngumu, hujue haki ilikuwa imeshapotea. Nabii Nuhu akasema, Allah, kwa kunusuru wachache niliyowapata, bora uwaangamize wengi, kwa sababu hawazai, wala yalidu illa fajiran kafara, hawazai ila kila kinachozaliwa kinahusiwa uovu na ukafiri. Nabii Nuhu akamwambia Allah, innaka intadharhum yudillu ibadak, ukiwaacha hawa watu, hawa waja wako niliowapata wachache, na wao watapotea, watazidiwa tu hawa, watapotea. Wakisalimika wao wachache niliowapata walioamini, kizazi chao hakitosalimika, haitojulikana imani hapa, hutojulikana wewe. Kwa hiyo Allah aliamua kufanya maangamizi, akaifunika ardhi nzima maji. Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Tulifungua mbingu, milango ya juu tukaifungua, tukaiacha wazi imwage maji bila ya kipimo. Ikaja mvua haina ukomo wala haisiti, alafu ikaongezeka, inamwagika tu. Wafajjarna al-arda uyunan, tukaifungulia na ardhi chemchem kila pahala, mpaka sehemu ambazo si kawaida yake kutoka maji zilitoa maji. Kwa hiyo ardhi inabubujisha maji na juu yanamwagika maji. Ardhi ikafukiwa na maji yote, kikaghariki kila kiumbe kilichopo. Kilichobaki ni kile alichoagizwa Nabii Nuh kwa kuambiwa, ihmil fiha min kullin zawjain ithnain, safina yako sasa imekamilika, ingiza hao watu waliokuamini kwenye safina, halafu ingiza na wanyama wote, viumbe wote, ingiza dume na jike. Hujua hiyo operation ilikuwa sio ya kitoto, kubwa. Safina inaelea juu ya maji na imejengwa vizuri, inapaa. Kwa hiyo maji yanamwagika, yanateremka chini yalipojaa, safina ikabebwa na maji, ikawa inaelea juu ya maji. Ina mbegu za viumbe, wanadamu na wanyama na ndege. Kwa hiyo huyu ndo source ya wanadamu waliopo na wanyama waliopo, source yao ndo hiyo hiyo. Aliambiwa Nuhu, ingiza kwenye safina viumbe wote dume na jike. Allah alimpa maelekezo. Kwa hiyo kaanzwa huyu kwa sababu yeye ndo mzazi, anaitwa Abul Bashari Thani. Abul Bashar ni baba yetu Adam alayhi salam, lakini Abul Bashari Thani, baba wa pili aliyeleta kizazi cha wanadamu ni Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo baada ya Mtume Muhammad, kwa sababu anazungumziwa yeye ndo aliyopo kwa wakati wake, akaanzwa kutajwa na Nuhu alayhi salam, li'annahu shaykhul anbiya, kwa sababu yeye ndo mzee wa manabii wote, wa Abul Bashari Thani, na ndiye baba wa kizazi cha wanadamu hiki cha pili kilichopo. Thumma dhukira Ibrahimu, alafu akatajwa Ibrahim nafasi ya tatu, li'annahu al-abu thalith, Ibrahim ndo baba watatu wa wanadamu, Adam, Ibrahim na Nuhu. Wa minhu, na kutoka kwa Ibrahim, tafarraat shajaratan nubuwa, ndipo ulipomea mti wa unabii. Manabii wote baada ya Ibrahim wanatoka kwenye nasabu yake Ibrahim, ni uzawa wake Ibrahim. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwa.